Hii ni Sauti ya Uzima na kipindi ni Mtu wa Biblia. Leo tunakwenda kumzungumzia Yeftha, yani Mgileadi. Yako mengi sana ambayo tunakwenda kujifunza kuhusiana na Yeftha. Kwa Kiebrania maana jina Yeftha ni kufungua au kutolewa. Anaitwa Mgileadi, yaweza kuwa ni kwa sababu ya ubini wake au mahali alipozaliwa. Yeftha akiwa amezaliwa nje ya ndoa na mama yake akiwa ni kahaba, na anakuwa na wakati mgumu sana wakati wa mwanzo kabisa wa maisha yake. Alilelewa katika familia iliyoishi katika nchi ya Gileadi iliyo mashariki ya mto Yordani. Alipofika umri fulani, ndugu zake wa kambo walimfukuza nyumbani. Alikimbilia na kuishi katika nchi ya Tobu iliyoko kaskazini mwa Gileadi. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ile ya 11 mstari wa 2 hadi wa 3. Huduma yake Yeftha ilikuwa ipi? Yeftha alionekana katika kitabu cha Waamuzi kama mwamuzi aliongoza Israel kwa kipindi cha miaka 6. Kulingana na Waamuzi, aliishi Gileadi. Mungu aliwaruhusu Waamoni kwa sababu ya dhambi za Israeli, waliwakandamiza watu wake. Waamuzi sura ile ya 10 mstari wa 7 na wa 8. Hatimaye walipotangaza vita dhidi ya Israeli, wazee wa Gileadi walimtembelea Yeftha huko kumwomba awaongoze wao pamoja na jeshi lao dhidi ya wavamizi. Ukisoma mstari wa 5 na mstari wa 6 inaelezea namna gani jinsi ambavyo wazee wa Gileadi walimfuata Yeftha huko Tobu. Kwa ajili ya kuongoza wa Gileadi vitani, iliwabidi wakubaliane kwamba kama atakubali kuwaongoza kwenda vitani, basi yeye atasimama kama liwali ama kiongozi wa taifa la Israel. Soma sura ile ya 11 mstari wa 8 hadi wa 11. Lakini huduma yake huyu mtu ambaye tunamsoma hapa kama mtu wa Biblia alitumika kwa miaka ya 1152 KK hadi 1146 KK. Pamoja na yote mabaya aliyofanyiwa na watu wake, wazee wa Gileadi walishiriki katika kumfukuza nyumbani kwao, lakini bado alikuwa tayari kuwatetea dhidi ya wavamizi. Alifanya kazi na watu waliokataliwa katika jamii zao na watu walioonekana kabisa hawana thamani, maana ndiyo watu walioambatana naye alipokimbilia huko nchi ya Tobu. Nadhiri yake katika historia ya maisha yake na huduma ilikuwa ni kitu cha msingi sana kujifunza. Yeftha aliwaongoza Waisraeli katika vita dhidi ya Waamoni, na baada ya kuwashinda Waamoni aliweka nadhiri ya kutoa dhabihu chochote kitakachotoka kwenye mlango wa nyumba yake, yaani kile cha kwanza. Binti yake alipokuwa wa kwanza kutoka nje ya nyumba, mara mmoja alijutia nadhiri aliyoifunga mbele za Bwana, kwa kuwa alihitaji kumtoa binti yake kama sadaka kwa Bwana. Alifanya mengi makubwa ya kupendeza, lakini hili kwa miaka sasa imekuwa ikichukuliwa kama jambo la tofauti sana. Mwisho wake huyu shujaa ambaye tunamzungumzia katika kitabu cha Waamuzi, tunakwenda kuangalia vita ya Efraimu. Ilikuwa moja kati ya vita zake za mwisho kabisa kupigana, huku akiwa amekwisha pigana vita nyingi hapo nyuma. Inaaminika kabisa kuwa alikufa mwaka wa 1080 KK na akazikwa katika miji ya nyumbani kwao huko Gileadi. Pamoja na yote kuhusu maisha yake, bado anahesabika kama shujaa mkubwa katika maandiko. Ni nini ambacho pia tunaweza kujifunza kupitia maisha ya mtu huyu ambaye tunamsoma kama moja kati ya mashujaa wakubwa kwenye Biblia? Ujumbe tunaweza tukapata kwenye kitabu hiki ama kwenye historia ya maisha ya mtu huyu Yeftha. Historia ya maisha ya mtu haiwezi amua hatima yake. Unaweza ukakataliwa mwanzo, lakini mwishoni ukaheshimiwa. Ni vyema kuweka ahadi kwa Mungu ambazo tunaweza kuzitimiza pasipo kuumia si wenyewe. Hadi wakati mwingine tena katika Mtu wa Biblia. Mungu akubariki sana. Amen.